Msanii wa kizazi kipya na mwanamuziki bora kabisa katika mahadhi ya Bongo Flava ambaye amekuwa akigusa mioyo ya watu wengi sana linapokuja swala la mapenzi, Mbosso Khan. Tunafahamu alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya moyo na aliweka wazi kwamba baada ya vipimo ilionekana kwamba ana shida ya ule wanasema umeme wa moyo, na watu walikuwa wanamtisha kwamba ukifika miaka 30 utakuwa huna uwezo wa kuzalisha tena ama kuwa na mtoto, kitu ambacho kilikuwa kinamtia stress kidogo na kilikuwa kikimuumiza. Lakini alifanyiwa matibabu pale taasisi ya moyo Jakaya Kikwete iliyoko Muhimbili na akafanikiwa kupona kabisa. Sasa alienda kukutana kumuona Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4, yani aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, kipenzi cha Watanzania, lakini pia rais mwenye historia nchini Tanzania. Alimtembelea nyumbani kwake na wakapata kuzungumza, akimwelezea namna ambavyo aliteseka, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kumshukuru kwa kujenga ile hospitali, lakini pia kumfanya amepona. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alionyesha, aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete, Mheshimiwa alionyesha ukarimu mkubwa sana, lakini pia alifurahia kumkaribisha Mbosso na alizungumza naye kwamba anamtakia kila lenye heri, pia arejee haraka, watu wanapenda kazi zake na mambo kadha wa kadha. Lakini kingine ni kumpigia mganga mkuu ambaye ni mkurugenzi wa ile taasisi ya moyo, akimshukuru kwamba na mgonjwa wake na amekuja kumshukuru, anasema usinishukuru mimi, shukuru watu ambao wamekuhudumia na ukapona. Mimi nilianzisha tu mchakato wa kujenga hospitali, wanaotoa huduma ni watu wengine. Lakini pia alitoa ahadi ya kumkutanisha na baadhi ya viongozi wakubwa ikiwemo Rais Samia Suluhu Hassan ili aweze kutoa shukrani zao. Na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza kwamba ana rafiki yake ambaye mtoto wake ana tundu kwenye moyo, so anahitaji matibabu, kwa ni sehemu pia mojawapo ya kuomba msaada kwa ajili ya rafiki yake. Sasa hapa ndio tutakuja kuelewa ni kwa nini Mbosso anapendwa na watu wengi, namna ambavyo amekuwa na moyo. Sasa kwenye ujumbe wa video aliyoiweka iliyoambatana na mazungumzo aliyokuwa akiyafanya na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4 mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, aliandika haya Mbosso Khan. Akasema hivi: leo nimepata nafasi ya kumtembelea Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, nyumbani kwake ili kutoa shukrani zangu za dhati kwa matibabu niliyoyapata kupitia taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambayo ni JKCI. Anasema na pia kuwasilisha shukrani zangu kwa Dr. Peter Kisenge, mkurugenzi mtendaji wa JKCI. Mbali na hayo, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameniahidi atasaidia nipate fursa ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake kubwa katika kuboresha sekta ya afya nchini Tanzania, na Mungu awabariki wote wanaojitolea kuokoa maisha ya Watanzania. Aka watagi Ikulu mawasiliano, lakini pia akaweka hashtag afya ni utajiri, akaweka hashtag Mbosso na hashtag Mbosso Khan. So hii ni wazi na ni dhahiri kabisa kwamba yawezekana ikawa ni njia sasa ya Mbosso ya moja kwa moja kwenda kuonesha ama kwenda kuweka wazi kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao sasa wameamua kwenda kifua mbele ama wameamua kusimama bega kwa bega kwenye kuitangaza Tanzania katika sekta ya afya. Kwa sababu katika vitu ambavyo naweza nikasema ametumia hekima sana ni kwenda kumuona huyu mzee, kwa sababu ndiye ambaye alikuwa na maono hayo na aliliona hilo kwenye mwanzo kabisa wa kuanzisha hii hospitali. Si jambo dogo na wala si jambo la kubeza hata kidogo. So Mbosso mimi binafsi nampongeza sana na Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, aendelee kumuinua na kumfikisha mbali zaidi kama ambavyo yeye mwenyewe anatamani ingekuwa. So nini maoni yako juu ya hili? Unaweza ukatuachia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, lakini pia tuendelee kumwombea Mbosso azidi kuimarika zaidi na arejee katika shughuli zake za kila siku. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa Hatua TV, usahau kusubscribe na kutana on notification. Share na ndugu jamaa na rafiki, mwambie kama hajasubscribe hajachelewa kuungana na familia hii kubwa kabisa ya habari na burudani. Wakati Instagram na Facebook ni jina letu hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.